Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kikao maalum na watendaji mbalimbali na Wizara ya Fedha na Mipango wakiongozwa na waziri wake Daktari Mwigulu Nchemba, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara wakiongozwa na Waziri Daktari Ashatu Kijaji, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wakiongozwa na Kamishna Mkuu Alphayo Kidata pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Daktari Moses Kusiluka. Kikao hicho kimefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam tarehe 19 Mei mwaka 2023. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kikao maalum na watendaji mbalimbali ya Wizara ya Fedha na Mipango akiongozwa na waziri wake Daktari Mwigulu Nchemba, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara wakiongozwa na waziri wake Daktari Ashatu Kijaji, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wakiongozwa na Kamishna Mkuu Alphayo Kidata pamoja na Katibu Mkuu Kiongozi Daktari Moses Kusiluka. Kikao hicho kimefanyika Ikulu jijini Dar es Salaam. Tukibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam, hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima kutokana na vifo vya watu wawili katika ajali ya ndege. Ajali hiyo imetokea asubuhi katika kiwanja cha ndege cha Matambwe kwenye hifadhi ya taifa ya Nyerere mkoani humo na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi wawili. Kwa mujibu wa Wizara ya Maliasili na Utalii, ndege aina ya Cessna 182G 5H FZS ikiwa na abiria watatu na rubani mmoja ilipata ajali wakati ikiruka katika kiwanja hicho. Katika ajali hiyo askari wawili wamejeruhiwa na hali zao sio nzuri, ambapo baada ya kupokelewa walikimbizwa zahanati kwa ajili ya kupata huduma ya kwanza, huku wakisubiri ndege ya kuwapeleka hospitali ya taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Miili ya marehemu imehifadhiwa kwa muda katika zahanati ya hifadhi hiyo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anawapa pole wafiwa wote na wanaounga mkono familia hizo katika kipindi hichi kigumu cha majonzi. Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa mkuu wa mkoa wa Morogoro Adam Kighoma Malima kutokana na vifo vya watu wawili katika ajali ya ndege iliyotokea hapo. Na hatimaye mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema Tanzania ina watu waliochanganyikiwa kwa sababu ya kupata fedha nyingi za ghafla kutokana na fidia za maeneo wakati wa kupisha miradi mikubwa ikiwemo miradi ya madini. Anthony Mtaka amesema hayo wilayani Ludewa wakati akiongea na wananchi wa kata ya Nyang'ombe juu ya fedha nyingi za fidia zinazokwenda kulipwa kwa wanaopisha miradi ya makaa ya mawe na miradi mingine mikubwa ya Mchuchuma. Tumekuja kuzungumza na watu wa Nyang'ombe kwamba zinakuja fedha. Tunao watu Tanzania wamebadilisha maisha kwa sababu ya fidia ya maeneo yao, na tunao watu ambao pia wameuka kwa sababu ya fedha hizo za fidia. Aidha, mkuu wa mkoa Mtaka katika mkutano huo amemwagiza mkuu wa wilaya ya Ludewa Victoria Mwanziwa kuhakikisha wataalamu wa halmashauri hiyo wanapima miji na viwanja kwenye kata hiyo ili kuendana na mabadiliko yanayokwenda kutokea baada ya mradi kuanza. Katika kata ya Nyang'ombe takribani watu 650 wanatarajiwa kunufaika na shilingi bilioni 5.2 zinazotolewa na serikali kwa ajili ya malipo ya fidia yao baada ya kupisha mradi huo. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amesema Tanzania ina watu waliochanganyikiwa kwa sababu ya kupata fedha nyingi za ghafla kutokana na fidia ya maeneo wakati wa kupisha miradi mikubwa ya maendeleo ikiwemo miradi ya madini.